Bwana, mchezo umekamilika kati ya Kings Music na Clouds Media hapa sare, wamegawana pointi moja moja. Niko na K2GA hapa kutoka Kings Music, atuelezee mchezo wao ulikuwaje. Mletu Mohamed na hii ni Bongo 24. Inakuwaje ndugu yangu?
Bwana poa, ni aje?
Wema.
Yeah.
Umechukua pointi moja lile.
Eh, inshallah ndio matokeo yalivyo.
Mliyategemea haya au mlijipanga na tatu?
Sisi tulikuwa tunashinda. Leo mategemeo yetu sio haya. Mategemeo yetu sisi ni kushinda, lakini mchezo pia una matokeo matatu. Kuna kudraw, kuna kufungwa na kushinda. Kwa hiyo draw pia kwetu nayo ni nzuri, sio bora, bora tumepata kidogo, kwa ni tungekosa kabisa.
Nilikuwa naangalia mechi, ilikuwa mnashambulia sana, mmekosa forward wa kuhakikisha anatikisa nyavu, mara nyingi zinaokolewa bana.
Yeah, ni niseme watu kwenye kutarget tuliona goli ndio ilikuwa kuna matatizo. Hakuna forward ambaye yule matata ambaye anaweza akapiga ikawa on target kabisa. Wote walikuwa wanapiga pembeni pembeni, lakini nia na mazumuni ni kushinda. Ila tulilolipata hili pia litatupa moyo la kufanikiwa baadaye zaidi.
Sasa sahihi.
Yeah.
Nimeona Fobi hapa nikasema Fobi usajili tayari au vipi? Anachezea Kings.
Fobi familia kabisa eh.
Na anaupiga mwingi.
Sio mechi zetu hizi, hata mechi za kawaida waga anacheza.
Si ndio?
Yeah.
Sasa yeye leo mechi ya kwanza sijakuona K2GA.
Mechi ya kwanza mimi kwanza nilichelewa, mechi ilianza afu kikosi tayari washakipanga. Hilo ndo tatizo.
Sio ndo zako?
Lakini kama ningefika mapema ningecheza. Yeah.
Kwa sababu kwenye kikosi nimeona pale jina lako lipo kwenye kuanza.
Nimechelewa kufika tu. Lakini kama ningewahi kufika ningecheza. Hilo hii sina shaka kabisa na hilo.
Kikawaida unaupiga namba ngapi?
Ni kawaida namba 7, 9 na 10. Zote namba nazicheza.
Babu huku na mbele.
Eh, zote nacheza.
Kihistoria huko zamani ushochapaga, lakini K2GA huu ndo hizi.
Sio kihistoria. Leo hapa ningeingia hapo kila mtu hata kama ningetoka watu wangelia uwanja mzima.
Yes. Ah?
Eh. Sasa ndio hivyo tu.
Huyu anafanya sio vitu vyako.
Yeah.
Kwa sababu hata zile samakiba zile sikuonaje kitu.
Sasa utaamini katika vitu ambavyo ninahisi na bahati mbaya. Kwenye Samakiba nafanya mazoezi dakika za jioni naumia. Utaamini mbili zote zilizotokea.
Ndio.
Nyingine bado ngakata tamaa tu.
Sawa sawa.
Yeah.
Baada ya Alikiba kuingia nimeona kama kuna maji alienda kumwaga goli la upinzani mara pap penalty goli. Nasema labda maji ya dua.
Alienda kumwaga Kaenda kumwaga? Sijamuona, lakini hana mambo hayo. Hana mambo. Kati kaeka tu. Vigawizi watu waogope ogope. Unajua kwenye mechi kama hizi hata ukienda wewe sasa hivi hapo na mic yako pale ukifanya hivi, watu wanajua huyu anaenda kumwaga kitu, kumbe hamna lolote.
Acha bana.
Eh.
Bana, upinzani unaona kwenye timu gani kwenye timu zote ambazo zimeshindana Samia Cup?
Kwenye group letu hakuna, kwenye group letu sisi hakuna mtu anatutisha.
Kublame.
Kwenye group letu sisi ndio namba moja, hakuna mtu anatutisha.
Bwana bwana.
Amini hivyo.
Licha ya sare ya leo.
Hii sala leo imetokea tu.
Acha bwana.
Yaani ilikuwa unajua leo tunawapiga hawa. Wengine tunawapiga, wengine tunawapiga.
Sawa. Kwa timu za wasanii kuna nyinyi Kings, kuna hawa Bongo Movie kina Lamata, kuna Konde Gang, kuna Jitus ya kina Whozu. Ipi ambayo kidogo mnasema tukikutana nao kidogo itakuwa mtiti, maana zote zimeshacheza?
Labda kina Mario Bad Nation ndio kidogo, lakini wengine kawaida sana.
Bad Nation. Acha bwana. Konde Gang wameleta kina Baleke hapa.
Abareke kwa sababu mchezaji si mmoja pale, ndio huyo ulomtaja.
Wameleta kina Ninja, Harmonize mwenyewe.
Kwani usimweke Harmonize mwenyewe. Wameanza na Baleke. Baleke mchezaji, yule mchezaji na kweli ndio anaonekana.
Okay.
Yes.
Harmonize uamini kipaji chake.
Ah. Kaka nisamehe tu, hamna kitu.
Ibra naye aliingia dakika kadhaa nje.
Ndugu yangu yule ndo kabisa. Hamna shughuli. Nakusabia si mara tatu nilikuwa namhesabia. Mara tatu mara nne. Na umemgonga.
Aligusa kweli?
Sio kaugusa, umemgonga.
Tata. Na nimesikia ni sekunde 6 wamemtoa.
Wamemtoa. Kwa shughuli iko hapo, hakuna hivyo.
Kabisa. Huko unaona tu ni Bad Nation, timu zingine hamna kitu.
Bad Nation ndio wapo vizuri.
Okay. Hawa kina Lamata hao huoni shughuli yao.
Lamata wanafanya vizuri kwa sababu wana hamasa. Yes, lakini sio kwa kitu kingine, lakini wana hamasa tu.
Sawa sawa.
Yes.
Unaamini nini kwenye finali, robo finali, nusu hapa kuelekea na timu yako unaipa tiketi ya kuingia finali au mnaishia wapi?
Timu yangu mimi naiamini ipo vizuri, lakini ujue katika mafanikio kila unapozidi kupiga hatua ndio na timu nayo inazidi kuimarika na mnazidi kujuana vizuri. Kwa hiyo hivyo tu.
Ndio.
Yeah.
Tajia wachezaji ambao unaamini watakuja kuwa wachezaji bora kwa unaoona kwa mechi ambazo zimecheza. Za kwa wasanii, lakini kwa wasanii.
Nakuamini. Bado.
Kuna tutujue K2GA, Alikiba, Abdukiba, Harmonize, Ibra, kina Mario.
Bado.
Mechi za kwanza hamna kitu.
Bado mapema bado. Labda mzunguko unaofuata.
Acha bwana. Alipopiga Alikiba vyote vile bado hujakubaliana.
Hakuna kitu.
Nasikia Alikiba eti imemkataa, amesema mtaki wazee kwenye timu yenu. Acheze crown huko huko.
Hiyo anajikatalisha mwenyewe. Kasaliti chama. Na acha yamkute.
Acha bwana.
Acha mkute.
Wakati anakuja na Tundaman kuna jamaa mmoja akamsalimia akamwambia ngapi ngapi? Akamwambia mnaongoza 1-0, akasikitika sana. Ah, timu yangu zote zinafungwa vipi?
Hivyo lakini fresh tu.
Ndio.
Yeah.
Maliza na mashabiki wako K2GA bwana.
Bana, mimi sina mengi, ushindi ndo kama huo. Sisi kwetu huu ni ushindi, moja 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 ni ushindi pia, lakini mategemeo yetu ni kushinda zaidi.
Ndio.
Mechi inayofuata tutashinda tena kwa kishindo kikubwa sana.
Ndio.
Tuombe tu Mungu.
Till next time.
Uwezo binafsi.
Umebebwa bwana.
Hajabebwa.
Umebebwa.
Uwezo binafsi umeonekana, Kauzu anajitahidi sana. Lakini leo tulikuwa tunakiwa goli hizi. Sema mganga kazingua.
Umemuona Alikiba pale anamwaga, amewasaidia sana pale.
Kuna kwa nini?
Namwaga nini ile?
Nini?
Kama uchawi fulani hivi.
Alikiba? Sio kweli. Eh? Au kamera ruhusu kabisa, kule tunaruhusiwa.
Simu kaka.
Hii ni simu.
Yaani simu.
Wewe. Sasa haina noma Masai.
Kuanzia lini?
Haina shida.
Kuanzia lini? Utaratibu wapi?
Wewe haina shida nini?
Utaratibu wapi kaka?
Hapa sema wewe.
Kweli? Kweli? Hata basi.
Na huku na Masai ruhusiwi huku.
Ruhusiwa wapi?
Huku hairuhusiwi. Naenda mbele lakini ipatikana beki mzuri pale kati. Angekuwa na matatizo haji sana huku.
Kuanzia lini? Mbona tunashuti? Utaratibu umeanza upya leo. Sasa siku hizi umeanza upya leo, tuambie wewe.
Kwa hiyo mimi nimeweka hapa kwa sababu ya kazi gani?
Sawa,
Wewe umeweka kwa ajili ya kuzuia kamera.
Hao wanaoshuti mbona wanashuti?
Lakini pale pale sababu wengine mbele wote hawana nguvu. Pembeni pembeni nataka niingie wewe kaka.
Kaka wewe
Brown unaenda kama mbeba mabegi ya wachezaji.